Dunia ya yumbayumba, ulimwengu wayawaya, si masikini, matajiri, majemedari na wasomi, wote hawa tahayari, gonjwa kubwa la hatari. Silibeze kwa mithali la korona ni hatari, la athili yetu hali na kutwaa yetu shwali, zetu afya la athili na uhai tukatili, sote ndugu jihadhali, gonjwa hili ni hatari. Disemba 30 mosi kilizizima na kirusi SARS-CoV namba 2 kilijulikana kirusi, Wachina kule Wuhan waliipata yao nuksi. Haikubagua rangi, lugha, dini wala jadi, matajiri, masikini, wa vijiji na mijini, wa kidini, serikali, viongozi na wasomi, utoani waliishi, uhai nao taabani. Ziko mbili le dalili, naam tatu ni dhahili, homa kali ni hatari na kikavu kikohozi, kuchokachoka nao mwili ukihisi sikaidi. Ziko nyingine dalili japo si sana mahili, zizibeze kwa kejeli maana nazo ni hatari, kukosa ladha chakulani na harufu haupati, pua kujaa kamasi na vidonda vya kooni, maumivu ya misuli na viungo vya mwilini, miwasho mingi ya ngozi ni shubiri kweli kweli, kichwani ni hatihati, maumivu hayakati, kichefuchefu nacho nuksi, kuharisha na kuvomiti. Ziko tano ni hatari ukiziona tahayari, kukosakosa yako pumzi, chakula hamu hupati, maumivu kifuani, joto kubwa la mwilini, rabsharabsha za akili ni ishara za hatari. Umoja wetu desturi yetu jadi hatuachi, mita moja sio mbali tukadhani haifai, barakoa letu vazi ni silaha waziwazi, chafya yako kikohozi kwa kitambaa dhibiti, sisahau sanitize yako afya taienzi, lishe bora jitahidi, mazoezi ndiyo dili, pata safi yako maji la asubuhi jua zuri, sisahau hewa safi, pumziko na kiasi. Tiba zetu za asili tutumie kweli kweli, malimao, tangawizi, mchaichai ndiyo dili, vitunguu na asali tutumie kwa amani, ya mpera, karatusi na mwarobaini majani, atimisia na kifumbasi, muembe na mgogondi, kujifukiza yetu jadi asilani twaienzi, yote haya maanani zetu afya tazijali. Wanasayansi duniani na wasomi mbalimbali watafuta suluhishi la gonjwa hili hatari, si Urusi, Marekani, Uchina, Ujerumani, chanjo nyingi mbalimbali watafuta kwa juhudi, na moja ni dhahili, ni hakika kweli kweli, Mungu wetu anajali, arejesha tumaini, atuponya zetu nafsi na magonjwa ya mwilini, tukiomba kwa bidii na imani kweli kweli. Kaandika mhubiri wa kitabu cha Isaya neno zuri la Injili lenye uwezo wa dirii iletayo nyingi hali na raha tele na amani. Katika kitabu cha Isaya 41 na ile aya ya 10, Bwana Mungu anasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ile aya ya 7 anatukumbusha kumtwika Mungu fadhaa zetu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Na mtunzi wa Mithali hayuko mbali, naye anatukumbusha katika Mithali sura ya 16 na aya ya 24 ya kwamba maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Neno hili si lingine, ni neno la Mungu. Limejaa maneno mengi ya faraja na ahadi kedekede za kweli, maana Mungu si mtu hata aseme uongo, na wala si mwanadamu hata ajute. Na katika kitabu cha Yeremia 30 aya ile ya 17 tunapata hakikisho la pekee, maana Mungu anasema, nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Bwana atubariki na kutuangazia nuru ya uso wake katika mapambano dhidi ya gonjwa hili hatari la korona.